Ndani ya kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, ipo wazi kwamba kuna kazi kubwa ambayo inapaswa kufanywa hasa katika eneo la ushambuliaji ambayo inaonekana kwamba ni pasua kichwa ndani ya kikosi hicho kwenye mechi za ndani kitaifa na kimataifa pia. Ikumbuke kwamba kwenye mechi mbili za ligi ambazo ni dakika 180, safu ya ushambuliaji ya Simba imefunga jumla mabao 7, lakini bado imara kwenye safu ya ushambuliaji ni tatizo kwenye kutumia nafasi ambazo zinapatikana. Mshambuliaji mwenye hatari akiwa ndani ya uwanja bado hajapatikana kutokana na kila mchezaji kuendelea kujitafuta, na hii inatokana na kuwa na maingizo mengi mapya ndani ya kikosi cha Simba kwenye eneo la ushambuliaji, hasa wale washambuliaji ambao walikuwa ni viongozi kwa nyakati zile kuondoka, ikiwa ni pamoja na Jean Baleke aliyekutana na Thank You, Michael Fredi naye pia alikutana na Thank You. Fredi alifunga mabao 6 ndani ya ligi kuu bara na aliingia kwenye dirisha dogo, huku Jean Baleke yeye aliondolewa kwenye dirisha dogo akiwa amefunga jumla ya mabao 8 ndani ya ligi kuu bara. Kwenye eneo la watengeneza mipango ikiwa ni pamoja na Joshua Mutale ambaye huyu ana kazi ya kuwatengenezea washambuliaji nafasi za kufunga katika mechi anazocheza. Rekodi zinaonyesha kuwa amekuwa na mambo mengi uwanjani, hasa katika kuchelewa kufanya maamuzi, na wakati mwingine akiwa anafanya maamuzi tayari mtu anayempelekea mpira anakuwa yupo amezungukwa na maadui. Ikumbuke kwamba kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya alikuwa ni mchezaji alikuwa akitumia muda mwingi kucheza faulo, jambo ambalo liliwafanya Simba wakashindwa kupata matokeo ugenini katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Mshambuliaji Leonel Ateba ambaye hili ni ingizo jipya ndani ya Simba, yeye ana kazi kubwa ya kujitafuta ndani ya kikosi hicho kutokana na kutokuwa na muda mrefu na timu. Amecheza tu mechi mbili mpaka sasa. Moja ilikuwa ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani na mchezo wa pili ilikuwa dhidi ya Tripoli kwenye kombe la shirikisho Afrika. Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, ameweka wazi kuwa kuna tatizo kubwa katika eneo la ushambuliaji, na hii imetokana na kushindwa kutengeneza nafasi za wazi kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli, hivyo wanalifanyia kazi ili kupata matokeo katika mechi zinazofuata. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.